Hapa ni katika viwanja vya Madomia Stadium, hapa ni kisiwa cha Ghana, hapa ni halmashauri ya kijiji cha Kamasi, hapa ni halmashauri ya kata ya Ilangala, lakini hapa ni halmashauri ya wilaya ya Ukerewe unakopatikana uwanja wa michezo, uwanja wa Madomia Stadium. Leo kwenye uwanja huu unapigwa mchezo wa timu za wanawake kati ya Chapakazi Princess pamoja na Burubi Princess. Kwa liki ufuatane nasi. Hii ni ShaloTv, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea mchezo wote kwa namna utakavyokuwa. Kwenye kamera ni Felix Msita na mimi ni Dennis Kaseza William. Ada, mambo?
Poa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Chapakazi.
Shabiki wa Chapakazi. Chapakazi imenunuliwa kutoka kuwa Ghana Princess na leo ni Chapakazi, lakini unakumbuka Ghana ilipoteza kwenye mchezo uliopita. Mna matumaini ya kushinda siku ya leo?
Na matumaini sana kwa kushinda kwa siku ya leo. Wachezaji wenzangu watajitahidi kutuwakilisha sisi hapa.
Mchezo wa leo utakuwa ni mzuri sana, tunategemea matokeo mazuri, ambapo sisi mashabiki wa Chapakazi tunataka kupindua meza kwa sababu Burubi alitufunga 3-1. Kwa hiyo leo siku tunataka tufunge 2-0 ili tuweze kushinda kuchukua kombe hili la leo.
Unafikiri unaweza kupindua meza kirahisi kutoka kwa Burubi Princess ambao walikutandika bao 3-1?
Itawezekana, mpira ni mchezo wa makosa. Tulitumia makosa akatuadhibu, na sisi leo tumejirekebisha, tuko vizuri, tuweze kuwaadhibu kulingana na makosa watakayofanya na wao kwa leo.
Nasema hivi, leo ni goli 4-0. Mbuzi tutachukua na kombe tutachukua. Uhakika mimi nakwambia. Tumejipanga, tuko vizuri.
Mimi nitakutafuta baadaye baada ya mechi.
Naomba nitafute na majibu tapata hapa hapa.
Asante sana. Sasa mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Shabiki wa timu gani?
Ah, mimi niko Chapakazi.
Chapakazi. Nyinyi mmenunua timu ambayo imepoteza.
Ndio.
Mna uhakika wa kupindua meza?
Ah, uhakika upo, magoli 4 uhakika kabisa.
Burubi anaondoka na ushindi hapa.
Hawezi kaondoka na ushindi hapa.
Mnabaki na aibu.
Lazima tubaki na mbuzi hapa. Uhakika.
Nitakutafuta baadaye. Baada ya kuwa mbuzi ameondoka nitakutafuta.
Hawezi kaondoka kwa sababu timu yetu tunaikubali na tumesajili pia.
Mwenyekiti, kuelekea kwenye mashindano ya leo mmejiandaa vipi?
Sisi kuelekea mashindano ya leo tumejiandaa vizuri, tuko safi sisi kama kamati. Kwa hiyo tunachokisubiri uwanjani ni mpira kuchezwa, na unapochezwa basi matokeo yake atakayeibuka mshindi ataibuka na kombe la mbuzi mnyama ambaye ni thamani yake ni 170,000, lakini mshindi wa pili atajinyakulia zawadi ya shilingi 50,000.
Tunakushukuru sana. Mambo?
Poa.
Shabiki wa timu gani?
Chapakazi.
Chapakazi. Unafikiri mnaweza kushinda mchezo wa leo?
Ndio, tunaweza tukashinda.
Mzee, yanapokuja mashindano ya mpira wa miguu kwenye viwanja hivi vya Madomia Stadium, hasa kwenye kisiwa chenu hiki cha Ghana, mnanufaika vipi na mashindano haya ninyi kama wakazi wa eneo hili?
Kwanza awali hapo nianze kujitambulisha tu kwa majina, naitwa Mahondo Ngumi. Ni mzaliwa wa hiki kisiwa. Pia tunapokutana na mashindano kama haya tunahamasika, tunakuwa na umoja zaidi na zaidi. Pale unapohitaja timu ya Chapakazi, ni timu ambayo tumeiandaa kisaikolojia. Pamoja na kwamba hapo nyuma imepoteza mechi ya kwanza, lakini kupoteza mechi ya kwanza sio mwisho wa safari ya kuendelea kimichezo. Kwa hiyo hapa tulipo tayari tumewakalisha wachezaji wetu, tumewafanyia maandalizi. Kwa hiyo jambo la kupindua meza liko pale pale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umevunja rekodi kwenye kipindi cha uongozi wako ya kwamba kati ya vijiji vyote 76 kama sikosei, kijiji chako cha Kamasi pekee ndicho kijiji ambacho tunashuhudia mashindano ya mpira wa miguu kwa timu za wanawake. Hii kwako inakupa furaha kiasi gani?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi hii tumeisubiri kwa kipindi kirefu sana, na ninaamini ni heshima kwangu na ni heshima kwa wanakamasi kwa ujumla, kwa sababu mashindano haya ya wanawake yamekuwa ni kitu kipya ndani ya wilaya hii ya Ukerewe. Hii inayofanyika leo ndani ya eneo langu hili haijawahi kutokea ndani ya wilaya hii ya Ukerewe. Kwa hiyo niseme ni furaha, ninayo furaha kubwa sana kwa sababu leo tunakwenda kuona jambo ambalo yawezekana likabaki kuwa historia kubwa ndani ya maeneo haya na viunga vyake.
Sisi tunakushukuru sana mwenyekiti. Huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Kamasi, mwenyekiti ambaye kati ya vijiji vyote 76 vinavyounda halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, kijiji chake pekee ndicho kijiji ambacho kimeweza kufanikisha kuandaliwa kwa mashindano ya mpira wa miguu yanayohusisha timu za wanawake. Karibu sana katika halmashauri ya kijiji cha Kamasi, karibu sana kwenye kisiwa cha Ghana, karibu kwenye viwanja vya Madomia Stadium. Mambo vipi?
Fresh.
Mwanangu, unawakubali Sana ambako umekuja na mkoba.
Unyama ni mwingi, si unajua tena.
Shabiki wa timu gani?
Kutoka Burubi.
Burubi. Burubi Princess.
Ya.
Bana, mliondoka na ubingwa siku ya mchezo wa kwanza na leo ni fainali. Mmejipanga vipi na mchezo wa leo?
Yani hapa unyama ni mwingi. Yani hao wameyakanyaga. Sisi hatuwaga turudi nyuma, tukiamua jambo letu mpaka mambo yatimie.
Unahakikisha unaondoka na mnyama?
Yani mnyama lazima nambeba mimi mwenyewe begani. Ni tumejipanga, mnyama lazima tuondoke naye.
Mashabiki wa Burubi wanasema wao kuondoka na mnyama ni lazima. Hapa ni kwenye geti nambari 1, geti ambalo linaingiza mashabiki ambao wamejitokeza kuja kushuhudia mchezo huu wa timu ya Chapakazi Princess pamoja na Burubi Princess, mchezo wa mpira wa miguu unahusisha timu za wanawake kwenye viwanja hivi vya Madome Stadium. Kama unavyoona uwanja unaendelea kutapika sana vya kutosha. Nikualike tu kwamba fuatana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ShaloTv, lakini endelea kutufollow kwenye YouTube channel na Twitter kote uweze kupata kuangalia mashindano haya yenye ladha aina yake kwenye viwanja vya Madome Stadium. Hapa ni katika kisiwa hiki cha Ghana, halmashauri ya kijiji cha Kamasi, kata ya Ilangala, wilaya ya Ukerewe. Kocha, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kocha wa Burubi Princess, si ndio?
Ndio.
Mnakwenda kwenye mchezo wa leo mkiwa mna matumaini ya kwamba mnaongoza kwenye mchezo uliopita.
Ndio.
Hamasa yenu ikoje kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Sisi mchezo lazima ili kombe tulichukue. Tumekuja kwa shangwe kubwa. Yaani hapa ni kivumbi. Yaani ni kwamba kombe lazima tulichukue. Tumetoka kwa shangwe kubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae kwamba mchezo utaenda vizuri. Tunachotaka tu ni amani iwepo katika mchezo huu.
Kitasa kwenye mchezo uliopita ambaye alihakikisha anazuia Ghana Queens wasipate bao lolote kwenye mchezo huu, yupo kwenye mchezo wa leo. Mambo vipi?
Mambo safi.
Mnakwenda kwenye mchezo mwingine tena leo, mchezo wa fainali, mchezo ambao washindani wenu wa kwanza ambao ni Ghana Queens waliiuza timu hiyo kwa Chapakazi. Umejiandaa vipi kuelekea kwenye mchezo huu?
Kujiandaa, tumejipanga vizuri kuchukua pointi 3 na kocha ametupanga vizuri tuchukue pointi 3.
Unafikiri unaweza kutumia mbinu zipi kwenye kulinda matokeo ulionao ya kusaidia kuelekea kwenye ushindi wa leo?
Lazima tutajilinda tu kutumia mbinu za kocha, lazima ubingwa tutaenda nao.
Mnaingia kwenye mchezo mkiwa mmepoteza, mmejiandaa vipi na mchezo wa leo?
Tumejiandaa fresh, tunasawazisha makosa leo.
Umejiandaa kuondoka na ushindi hapa?
Ndio.
Sisi tunakushukuru sana.
Asante.
Kivumbi na jasho kunako siku ya leo tunakwenda kushuhudia fainali babu kubwa ya wawili hawa kati ya wanajeshi 11 wa jeshi la mpakani kutoka kisiwani Burubi dhidi ya wanajeshi wa jeshi la Chapakazi. Hawa ni moja kati wa genge moja kubwa mno ambalo linafanya biashara iliyo halali, wanafanya biashara ya pamoja, wanatuweka pamoja, lakini wanajumuika kwa pamoja. Ni fainali ya Nyangasi Super Ndondo Cup.
Na kwa kikubwa sana mimi na energy ya kutosha, na naamini kwamba mechi hii ni muhimu sana kwa mashabiki waweze kujitokeza kuja kuitazama. Kwa hiyo wengi wamevutiwa sana na mechi hii na kila kikosi kimesajili kuhakikisha tu kwamba alama tatu za wanabaki nazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitu watu wanasubiri kuona kwamba ni nini kitazungumza katika 45 za kwanza na 45 za kipindi cha pili. Kwa hiyo tunasubiri kuona kwamba nani kocha atafanya vizuri ili kubaki na mwali aliweza kupitishwa katika uwanja huu.
Bwana JB, mimi nilikwambia kunako mazingira ya viunga vya kupita pita. Nimekutana na mchezaji mwandamizi ambaye amesajiliwa kikosi cha Chapakazi Princess ambaye ni beki nambari 5. Ukiangalia kwenye mkono wetu wa kushoto ndio mchezaji wa kwanza kunako upande huo. Lakini kwa Burubi Princess golikipa wao basi na yeye tulikuwa naye huku kitaa tukichukua mahojiano, amesema yuko vizuri. Yawezekana ni salamu inatumwa kwa sababu Chapakazi wako nyuma kwa bao 3-1. Yawezekana tusubirie mechi ambayo ni tafu kwa sababu matokeo ni ya muhimu.
Hakika lazima iwe hivyo kwa sababu ukiweza kuangalia Chapakazi hawana cha kupoteza katika mechi hii. Kwa hiyo maana umeweza kuona kwamba vikosi hivi viweza kutua juu ya Chapakazi ni kikosi ambacho kabisa watu wanakiamini na kimecheza sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutegemee kwamba Chapakazi tulioweza kuiona mechi iliyomalizika haitokuwa kama ile.
Bana JB, kwa haraka haraka ShaloTv jinsi ambavyo wanazidi kuanikiza burudani hizi. Kuna watu wakizikosa wanaingia mtandaoni wanaziona. Nafikiri kwamba mechi ya kwanza nilishuhudia mtandaoni.
Hakika ShaloTv uwepo wake hapa sisi tunafurahishwa sana na yeye na tunapongeza sana kwa kazi anazoweza kuzifanya. Kwa hata mechi hii imekuwa ni muhimu sana watu waione mtandaoni, kwa ndio maana ameweza kufika kwa wakati na kila tukio litakwenda kuonekana katika mechi hii.
ShaloTv Ni watu ambao wanahusiana na michezo, yawezekana wanatuma salamu kwa Azam TV pia waongeze ufanisi kunako michuano hii ambayo inaonekana mazingira ya Ghana. Tumesema Ghana ni sehemu ambayo ina jina la mkoa, hadhi yake inafanana na mkoa kweli, lakini ShaloTV wamesema hawatakuwa nyuma kwa mashindano ambayo yanafuata tena.
Hakika hakika, ukiangalia hata Azam TV wakienda kuona hizi klipu lazima kuta kitu watakitamani kutoka kwa ShaloTV, kwa sababu kulingana na kazi anaweza kuifanya ShaloTV ni kazi kubwa. Kwa hiyo wanahitaji supporter kama Azam TV wakiweza kumtazama vizuri kwamba kuna kitu anacho. Kwa hiyo matukio kama haya wakiweza kuangalia na mashabiki wanaweza kujitokeza katika mechi hii, lazima kuna kitu watakiiga na kufahamu zaidi kwamba kinatakiwa kuwepo katika kusapotiwa kwa watu.
Kuna mashindano ya ndondo zinafanyika sehemu mbalimbali, tukishuhudia Uzinza huko kuna ndondo zinafanyika, lakini bila kusahau wilaya Ukerewe kuna sehemu ambayo ndondo zinafanyika, lakini hadhi ya Ghana tunapoletewa ShaloTV manake tunaendana na ShaloTV ama vipi?
Hakika na mkoa wetu umezidi kukua, kwa sababu ukiweza kuangalia vitu kama hivi vinafanyika katika mechi kama hizi, ni vitu ambavyo kabisa kwamba kisiwa cha Ghana kimepiga hatua asilimia kadhaa.
Mpenja, lakini Elie Mpanzu kunako kikosi chake naye alishikilia mechi. Tusubirie kuona bato leo Mpenja. Kwako Mpenja.
Alishikilia mechi akiwa man of the match Femi Elie Mpanzu, huenda ndiye akapewa dhamana ya kufanya uchaguzi wa wapi aanzie na apeleke wapi, wakati Mama Neli Dickson Job na akiwa anapewa maelekezo hapa na pale. Mwamuzi baada ya kumaliza kurusha ile shilingi, Domia imeitwa imeitika. ShaloTV hawa wanatudhamini kwenye upande wa kurusha matangazo kwenye mitandao ya kijamii, wakihakikisha sauti zetu zinapaa hewani popote pale walipo watazamaji, wasikilizaji, lakini na waburudikaji kwenye mitandao ya kijamii. Nenda kwenye ukurasa wake wa YouTube channel ya ShaloTV, subscribe kwa ajili ya kupokea taarifa zote ambazo zinakuwa zinatokea. Tayari na mali inakwenda kuanzishwa na Mama Neli Dickson Job, weka kwenye kidari maridadi, anaipoza mali na kugawa, inapokelewa na Kanute Awa, sogeza mali pembeni kule, kataliwa mali na isifu ya kwanza inapokelewa pale kati, anafinya mali bado anaondoka nayo Maxi Mpia Nzengeli naomba na Elie Mpanzu, pasi yake inapenyezwa, kakosa Mama Neli Dickson Job, anaiweka mali kati pale, cheza uzuri kabisa na point ya kwanza, ya pili kamlambisha mtu tobo, anawambia mkuje tu, cheza uzuri Zainabu Juma, Zainabu Juma tena wantu yake imepenya, chonganisha mali chuchu, kataliwa mali na konga kwenye mkamba, mpira unakwenda nje, Chemaloni nyosha ndago, kosa umekwenda nje, mpira ni goal kick, kosa utosi ule jezi nambari 7 Zainabu Juma Kagoma.
Ndivyo ilivyo Mpenja, kwa vitu ambavyo tulivisubiria, mauwezo, usajili wa mchezaji huyu ni usajili mkubwa, lazima aoneshe vitu kama hivyo. Tusubirie kuona, japo kwa dakika 45 kipindi cha kwanza ndio zimeanza Mpenja.
Shemaloni, lakini Femi Elie Mpanzu akamwambia atacheza mwenyewe. 1 2 3, mwamuzi bado hajapata kumnusu. Femi Elie Mpanzu anaweka mpira gol! Ni Femi Elie Mpanzu, mkwaju wa penalti ya moja kwa moja unazama kambani. Mlinda lango Jessica Diala angefanya nini? Tayari aliwekwa kwenye dayali, ni ya posti zikaitika na mali ikamwagika, akamsambaratisha vipande vipande. Oh wow! Tizama kwenye picha za marejeo JB.
Hapa kazi na usajili aliweza kuwepo nao na wachezaji kulingana na unyumbulifu aliweza kuwepo nao Baraka Mpenja. Asingeweza kufanya cha kufanya kwa sababu pale lazima alaumiwe tu, kwa sababu ukiangalia mpira ulivyoweza kuchezwa.
Mali kati pale imepokelewa, anaingia Maxi pia Nyeza mpira na ikontrol Shishimbi, chagua kucheza na Mgamba juu mpira ule anakonga utosi Mgamba ni kwa Fatuma Msafarini. Elie Mpanzu anatafuta tena Elie Mpanzu, ataikuta mali imekwenda nje, ni mpira wa kurushwa utaelekezwa langoni mwa vijana wa timu ya Chapakazi Princess. Bao moja likifungwa na Femi Elie Mpanzu. Rusha mpira ule Chenchezi wa mali imemwacha, kataliwa usuli kabisa pale. Fatuma anaingia ufunguni, lakini bado mali kwa pale pakatu pakatu, aina mwenyewe slide ufunguni maridadi kabisa pale. Za umeme hatari. 1 2 3, Mama Maria balo kate go cheza mpira kataliwa para seta baki anailinda mali usuli. Mali usuli pale kule anacheza mpira unakatika na kwenda nje. Mpira ule safari yake kainyunyiza juu. Fatuma Cheza mali pale, imepenya Elie Mpanzu. Mpanzu na mali bado yupo nayo. Cheza uzuri kabisa pale, kapishana na Matendo maana ya Kisabati, anakwenda mali pembezoni mwa uwanja kule, kimbiza mpira. Pale hatari, anakwenda uzuri kule Maxi pia anakwenda kule mpira, anakwenda mpira. Kaitenga kwa Elie Mpanzu. Mpanzu bado yupo na mali ya kwanza. Mpanzu anaweka cross ya chini chini. Imepokea uzuri kabisa, pata fanya nini? Cheza mpira jani bado. Oh, tafanya cheza mpira, cheza mpira akataliwa. Anakimbilia kule. Amina Jafari Kibwana. Ya kwanza kamlambisha mtu pale toba kule kule. Ananyuza cross ndani kule. Mali imepita na kwenda kando kule, lakini bado shughuli ipo. Mwajuma anarudisha na talika mkwaju wa chini chini, anatumia miguu miwili, hatari hatari sana huyu. Ni hatari sana mchezaji huyu. Weka mali njiani, imekataliwa na Mama Nili Kitasa. Tena nyingine. Tandika mkwaju chini chini kule bado. Elioko Shishime cheza mpira kwa bado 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 cheza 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 bado tatu nyingine Fatuma. Tandika mkwaju ndani kule baba tena kuza, lakini bado tayari anaingia mchezo ule Fatuma anacheza go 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 go, offside. Ni offside. Imekuwa go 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 go, ikawa go go go. James Samuel
Mpenja, leo shughuli tunayo.
kwenda Zai, anakwenda Zai. Mzee anasema twenda, kuna chochote, ni changamoto ya kiungwana. Pembezoni mwa uwanja Janes Mkungu anakimbilia mpira na kuipoka ya kwanza, ya pili kaikata kwa Eli Femi Mpanzu. Mpanzu Eli Femi ana feinti na kumwacha mtu, lakini ameambiwa hapa hapana njia maridadi na Adventina Nzengeli. Kaikomba ya kwanza, shukrani Maxim pia anaendelea mchezo ule, cheza maridadi kabisa Chuchu Morice Chama. Zainabu ya kwanza, Zai ya pili, ya tatu Zai, ya nne Zai, ya tano Zai, ya sita Zai, ina go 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 go! Bao la pili walitabiria mazuri, lakini hatimaye kayatimiza. Mwajabu Asumani Shefondo Maloni, utosi wa kuchumpa, anazamisha mpira kambani.
Kinachoonekana Baraka ni kikubwa sana kwamba Chapakazi imeamua kuchapa watu kweli kweli. Kwa hiyo ndio kitu kinachoweza kuonekana Baraka Mpenja. Wacha tuzidi kuona Baraka Mpenja kipindi cha kwanza hiki kinazungumza magoli mangapi.
Chapakazi, watoto wa kike kutoka Burubi hawachapwi kwenye matako, lakini wao wanachapa tu. 2-0. Shishimbi tena Mwajuma Kagoma, ya kwanza Kagoma nataka kugonga kisigwato, mali imekataa. Cheza uzuri kabisa pale, kairejesha mali imefika. Mwajabu ya kwanza, nguso wake umekwenda mali, mali imepenya pale, go go, kosa, wanakosa nafasi ya wazi na ni kona. Kosa nafasi ya wazi, watu wa huduma ya kwanza wanaitwa, mlinda lango anagaragara pale sakafuni. Mwajabu kaiweka moja kwa ndefu na go go go, tena pale pila babatiza, bado ipo mali mchezoni. Mwajabu cheza mara anaipisha, kimbilia pale Vaileti Mcherwa, kagusa ya kwanza Mcherwa Vaileti, Zainabu tena weka mali njiani, Mwajabu babatiza, weka tena Mwajabu, kataliwa kwenda nje, kataliwa. Zainabu Juma Kagoma, Zainabu Juma Kagoma kamkomba mtu chenga ya kwanza, ya pili kaitenga njiani. Mwajabu, Mwajabu selesha mpira cheza pale mlinda lango. Wow, golikipa anafanya kazi yake, yani sina ninachomdai JB.
Hakika golikipa kusema kweli amejiposition vizuri Baraka Mpenja, kwa sababu ukiweza kuangalia kwa nafasi nyingi ameweza kuzisevu. Kwa hiyo isingelikuwa ni hivyo yeye, basi tungekuwa tunasema magoli mengi sana Baraka Mpenja, lakini anahakikisha hata kama yuko nyuma bado anajituma kuamini kabisa, anahakikisha lango lake azidi kuchafuliwa zaidi.
Mwajabu, Mwajabu tena, Mwajabu na mali. Oh, Mwajabu we, Elie Mpanzu bado offside. Kaitenga kwa Shishimbi, Shishimbi pasi ya chini chini ya kubuluza ile Shishimbi tena. Oh, go go, offside, offside. Hivi nyie hamsikii? Tumesema msiingie uwanjani. Mwajabu Asumani, mpira umekwenda nje, kuna dayali za nje zile. Mwajabu Asumani, mlinda lango anamwambia mimi ni Diala, usiniogope, niletee uje uone ninapodaka hadi shida. Mjigwi Diala, Jessica screen protector, kaweka kwa kitasa pale Mama Neli. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. 1 2 3, Mama Maria Pala Conte, Zainabu Kagoma ya kwanza kamkatia mtundani, lakini ya pili anakataliwa na Bala Conte.
Kimbilia mpira juu juu, wacha tuone atafanya nini pale. Kwenda kutote anaweka mpira kwenye kidali pale. Maxi Bwato amekataliwa na Meli. Dhibiti ya kwanza ya pili, cheza bado ni Papatu. Inasogezwa mbali kule, lakini anaiweka mbali kabisa Violet Mjerwa. Jechezi wa Shishimbi. Shishimbi anaiweka njiani kwa Janice, anakwenda kule, Irene anakwenda kule, pale Irene Kisinda anakosa nafasi ya wazi. Alijitengenezea vizuri Irene Kisinda, lakini kwenye eneo la final side finishing anafanya makosa makubwa mno, ambaye mlinda lango alikuwa kama amekwisha kubali hivi. Ile Kisinda kaiweka kwa kule paso kwa ile Kisinda kwa Kisinda. Gol! Gol! Bao la tatu, Irene Kisinda anamgaragaza mlinda lango. Nilikwambia ni moja kati ya wachezaji ambao wamewahi kucheza Igonwa ya nchini Burundi. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2006 pale kijijini Bukondo, lakini amewahi kucheza kwenye klabu ya Nansio United, akapelekwa mpaka ngazi ya mkoa, akavuka akaenda mpaka ngazi ya taifa. Igonwa akamnyaka na kumweka mpaka hapo amekuja mapumzikoni, ni mchezaji rasmi wa Ukerewe Queens, Irene Kisinda.
Bwana Mpenja, vitu ambavyo vimenifurahisha mimi nikwambie, hao wachezaji ambao Princess basi Chapakazi imesajili ni wachezaji ambao ukiangalia muonekano wako kikazi zaidi Mpenja. Kwa hiyo usije ukawabeza na ukuta uliopo kwenye timu ya Burubi Princess.
Ukala Finest Mcherwa tena mpira tena kule Jamali imefika pale kwa Mpanzu, anakwenda kule Mpanzu, anakwenda Mpanzu, anakwenda Mpanzu, Mpanzu anakwenda kule Mpanzu, anakwenda Mpanzu, anakwenda Mpanzu, anakwenda Mpanzu, Mpanzu kosa pale, mlinda lango anaona nayo yangi hapa faida Elie Mpanzu kibisa wala mali imetoboa mguu na kupenya. Zainabu anakwenda, Zainabu Kagoma, Zainabu Kagoma penetration pasi yake Kisinda, ile ni Kisinda bado go go kata pale mlinda lango tena tena usuli kabisa pale mlinda lango anafanya kazi yake ya ziada.
Kitaendelea tena, maana bado wanasakasaka pale, tusubirie kuona.
Unavutia kweli.
Gol! Bao la nne, wamejimaliza wao wenyewe, wamejinyonga kwa kamba, na hii si kamba ya kaloni wala ya nailoni, hii ni kamba ya buibui James Samuel. Ya kwanza Kisinda kata pale mlinda lango anamwambia usinizoee, imekwenda nje, ni kona, lakini anamwambia usinizoee. 1 2 3 kibisa wala Mpanzu, gol! Bao la tano, lakini ndiye aliyetajwa kuwa golikipa bora. 10,000 yake ipo. Mpanzu anapata hela. Kisinda karuka kiuza anakwenda kule Kisinda anakwenda Kisinda Kisinda weka go! Offside. Watu wanalalamikia magoli, wanalalamikia hela. Weakness Pacome. Pacome kapenya. Mali imepenyezwa pale Kisinda, bado ni hatari Kisinda. Ya kwanza Kisinda, bado ya pili Kisinda. Gol! 6. Mula amekimbia.
Mzee Mura yupo. Baraka Mpenja, vitu ambavyo Mzee Mura aliviahidi. Hii Chapakazi ya kiume inajiuliza ya kike mbona inachukua hela za Mzee Mura anamaliza mechi yao watapata hela. Mzee Mura bana, surprise aliyosema kwamba timu anayoipenda ni Chapakazi hata kama ni ya kike.
Na bwana kule kule Zaina kwenda Zainago! Bao la saba. Mula ameondoka.
Kwamba usajili ujao wachezaji watakuja wengi kwa sababu ya hiki ambako wanakiona kwa Mzee Mura, kila goli ni shilingi 50,000 bado ya wanaume.
Chapakazi bao la saba, lakini kwenye msimamo ni mabao 8-3, kwa maana wapo mbele mabao 5 JB.
Hakika Baraka Mpenja Chapakazi ya kike ni hatari mno, na watu hata kama wataleta timu Baraka Mpenja mashindano yajayo, basi wajiangalie, kwa sababu usajili ni mkubwa sana juu ya Chapakazi. Inaweza ikawachakaza timu ambazo zingine kama zitaweza kuleta timu Baraka Mpenja. Kwa waje wamejiandaa.
Wamegeuza matako wakachapwa, wakaweka mgongo fimbo zikalia, wakatega mkono fimbo zikalia, wametega miguu fimbo zimelia, hata wakiwekwa kichwa watachapa viboko.
Baraka Mpenja, tulizungumza mapema kwamba Burubi Princess mlima walioweka walijua ni mkubwa, wakija inawezekana kupata goli moja, mlima utakuwa ni mgumu kwa Chapakazi Princess, lakini uongozi wa Princess Chapakazi umekuja kuweka mzigo mkubwa kwenye usajili wa Mpenja. Unachokiona wananikiza wamebakiza mnyama mbuzi. Walisema slogan yao ni
Tutawanyima zawadi, mtakuja kuifuata baadaye.
Andika.
Tutawanyima zawadi, mtakuja kuifuata baadaye. Hatuwezi tukagawa zawadi kwenye mtiririko.
Ngoja.
Tunaomba protocol zifuatwe.
Mchezo wa fainali kati ya Chapakazi Princess pamoja na Burubi Princess umemalizika kwenye viwanja hivi vya Madomia Stadium kwa Chapakazi Princess kuibuka washindi kwa mabao 7-0, kwa maana ya mabao 8-3.
Basi jamani, tunafuata utaratibu wa kiprotocol. Mimi nimwalike katibu wa mashindano kwa ajili ya kuja kutoa mwongozo wa utoaji wa zawadi kwa mtiririko wa kuwakaribisha viongozi wa wanakabidhi kwa wachezaji kadha wa kadha ambao watakuwa ndio vinara, akiwa mchezaji bora, golikipa bora, magoli mefunga amepewa hela kwenu, lakini timu iliyoongoza kushinda, mshindi wa pili na mengine mengi.
Mshindi wa mashindano haya amekuwa ni Chapakazi Princess ambao wanakwenda kuondoka na kombe. Chapakazi wanapata mabao mbele ya Burubi ambao walikuwa wametangulia kwenye mchezo uliopita, lakini wao wamekuja kushinda kwenye mchezo wa leo na hatimaye wanaibuka washindi. Sisi tunakwenda kupiga story na mashabiki wa timu zote mbili. Karibu sana, hii ni ShaloTv, utashuhudia matukio yote ya ukabidhaji wa zawadi kwenye mashindano ya leo.
Karibu katibu. Asante, asante.
Bora wa mashindano Jessica kutoka timu ya Burubi Princess ambaye anakabidhiwa zawadi yake hapa, anasalimiana na viongozi na anakwenda kupokea zawadi yake, ingawa amepoteza leo kwa magoli 7, lakini ndiye golikipa bora wa mashindano ya leo.
Mengi kwa golikipa bora wa mashindano aliyeandaliwa, tunawapa mikono vizuri, ingawa amefungwa magoli 7 mechi moja, lakini yuko vizuri. Zawadi yake anayemkabidhi zawadi yake. Asante. Kiasi cha shilingi 10,000 ya Kitanzania anapokea, mkabidhi vizuri.
Anakabidhiwa zawadi yake mkononi golikipa bora wa mashindano ya Nyangasi Super Women Ndondo Cup katika mchezo wa leo.
Na baada ya hapo timu ya Burubi
Hao sasa ni viongozi wa timu ya Burubi wakipita kwa ajili ya kupokea zawadi zao kwenye mashindano ya Nyangasi Super Women Ndondo Cup, kama ambavyo tunasikia kutoka kwa MC wa mchezo wa leo.
tunapita kwa viongozi wetu,
Hiyo ni timu ambayo imepata ushindi kwa siku ya leo kwa kupata ushindi kwenye timu ya Burubi ambayo ni washindi wa pili kwenye mashindano haya ya Nyangasi Super Women ambao wanapata zawadi ya shilingi 50,000 kutoka kwa mwandaaji.
hiyo ni timu ya Burubi Princess.
Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba timu yao inaibuka na golikipa bora wa mashindano kwenye mashindano haya. Viongozi hao wakiwa wanapita, Mama Nelly.
Ni kwamba hawa timu ya Princess kutoka Burubi wamepoteza kwa magoli 8-3.
Burubi wanapoteza mchezo kwa magoli 8-0, kama ambavyo tunamsikia mshereheshaji akiendelea kusherehesha.
Kapteni wa timu ya Burubi, sogea kwa ajili ya kupokea zawadi yako kwa kiongozi aliyeandaliwa kukabidhi hiyo zawadi. Ni mwenyekiti wa mashindano, anamshika mkono kwa ajili. Humo kwenye bahasha kuna taslimu shilingi 50,000 pesa ya Kitanzania.
Mshindi wa pili kwenye mashindano haya anapokea shilingi 50,000
Mshindi wa pili. Chapa kazi oye!
ambao
Sijasikia kwa umati ulioko hapa. Chapa kazi oye! Kwa sababu sisi ni
Mwajabu mnapata ushindi kwenye mechi ambayo ilikuwa ni mechi yenye pressure. Wakati mnaingia kwenye mchezo mliingia mkiwa na pressure kiasi gani kwenye mchezo wa leo?
kuolewa ni maisha ya ziada baada ya kutengeneza fursa kwenye kichwa chako kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Pressure ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu tulikuwa wametuzidi goli 2 nadhani. So tulikuwa tuna pressure kubwa kweli. Ni kila mtu alikuwa ana ile spirit ya upambanaji kwa ajili ya kupambania timu yako.
Nashukuru sana ndugu yangu, tutaendelea kuwa na ninyi, tutasapotiana na ligi ya wanawake mwezi wa 9.
Wapinzani wako uliwashinda wapi Mwajabu mpaka kuhakikisha kwamba mnaondoka na ushindi leo?
Asante. Anaitwa Baraka, anaenda kuongea, hayupo kwa sekunde 4 kwa sababu mimi nafundisha watoto kule kanisani, kwa hiyo nina muda nitaongea.
Nafikiri ni mafunzo tu ya mwalimu, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho kimetupelekea sisi kushinda zaidi ya mafunzo ya mwalimu pamoja na mfumo tuliotumia.
Ni kwamba kile alichokiongea mwenyekiti wa kijiji kwamba tusiishie
Yeah, ni hivyo tu nadhani.
Sisi tunakushukuru sana. Maneli, unapoteza kombe wakati mchezo uliopita ulikuwa unaongoza.
moja na
Kipi kimekuletea ugumu kwenye mchezo wa leo?
kazi.
Mchezo wa leo tumezidiwa, wenzangu wamekuja wamejipanga, Mungu amewasaidia, wamepata pointi 3 na zimezidi, kwa hiyo moja kwa moja wakawa wametupiga.
Wapinzani wako walikuwa bora kiasi gani kwenye mchezo leo?
Kwa wastani wapinzani walikuwa bora na sisi tulikuwa bora, kwa hiyo mpira ni ujanja.
Hizi tu
Wametuzidi mbinu, basi wamepata goli, wametufunga.
vumbi linatisha, ataondoka.
Tunakushukuru sana Mama Neli.
Walikuwa wana uwezo kushinda timu pinzani.
Tatu vizuri, anakabidhi DJ
Unaendelea kuwa tishio kwenye mashindano haya. Chapakazi sasa ni tishio. Unawatisha watu kuelekea kwenye mechi inayokuja.
na DJ
Unafikiri utaweza kufika fainali na Chapakazi ya ile ya kiume?
Tumwombe Mungu. Mimi naamini mambo mazuri hayataki haraka. Hivyo basi tunajiandaa kwa ajili ya robo finali.
Tunakushukuru sana kocha.
Asante.
Mchezo umemalizika, mchezo wa fainali wa Nyangasi Super Women Ndondo Cup katika viwanja vya Madomia Stadium, mchezo ambao Chapakazi Princess wanaibuka na ushindi na kuondoka na kombe ambaye ni mbuzi mnyama katika viwanja hivi vya Madomia Stadium. Mechi ilikuwa ni tough sana kwa sababu mechi iliyopita Ghana Princess walipoteza kwa goli 1 na Chapakazi wakainunua hiyo timu. Bibi wacha mawe.
Wacha tata.
Wanagira.
Wanagira.
Hiyo ni lugha ya nyumbani kwetu hapa Ukerewe. Nikitaka na ufahamu namsalimia mama. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, mmeibuka na ushindi leo kwenye kisiwa hiki.
Ninakwambia mtoto wangu, hapa tuko Chapakazi tu tunaendelea. Hakuna kushindwa, hata wanaume tunashinda.
Hata wanaume mtahakikisha mnachukua.
Tunachukua ng'ombe.
Sasa kama bibi amesema Chapakazi ni bingwa kwenye mashindano haya, mimi ni nani hata nibishe? Sisi ni ShaloTv, mimi ni Dennis Kaseza William, nyuma ya kamera ni Felix Msita, na hapa ni kwenye viwanja vya Madomia Stadium kwenye kisiwa cha Ghana. Asante sana.
Watajiuliza umewezaje, hakika wewe ni mpambanaji, wanakuchukuliaje?